Kwanza Yanga ndo timu ya pekee, ndo mshiriki pekee aliyebaki katika mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF toka dunia iumbwe. Hakuna timu lengi nusu fainali kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Zaidi ya wale wenzetu miaka 40 imepita, wamelazimisha siku zote kile kendo wanaishia robo finali, robo finali, robo finali, mpaka leo tumeipa jina wanaitwa Robo Robo FC.
Robo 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 robo.
FC ndio majina yao kuanzia leo.
Nakwambia wao wana historia ya kufika mpaka fainali la kombe hili ambalo leo wananchi wanaenda kuandika historia nyingine.
Leo ni kama kawaida, Mungu tuombe Mungu. Mechi ya leo sio rahisi, sio rahisi kama wanavyofikiria. Mechi leo ni ngumu kwa sababu wale jamaa makosa waliofanya kule hawataki kuyarudia. Jana nimemsikiza kocha wao amesema kule walicheza vibaya sana. Kwa hiyo na wao hili tunalohitaji sisi, wao pia wanalihitaji. Kwa hiyo cha muhimu leo ni kupambana na kuwapa support wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili kuhakikisha tunaiweka historia mpya ya Yanga kuingia nusu finali katika mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ya leo sio rahisi kama wanavyofikiria watu. Maana mechi hii ni ngumu. Kwa hiyo takiwa ni kujituma na kujitoa na kuwapa support wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili tufanikishe ile jambo letu ambalo tumedhamiria. Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah Yanga inaenda nusu finali.
Mna kitu gani cha kujivunia hasa hasa kwa kitu hichi ambacho wananchi mmekiandika msimu wa mwaka 2022 2023 kwenye michuano ya kimataifa?
Cha kwanza ni historia, cha kwanza ni historia. Mpaka sasa Yanga inajulikana barani Afrika kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Yanga. Kwamba inaweza kushinda mechi sehemu yoyote, inaweza kucheza mpira sehemu yoyote. Yanga hata ukimfunga leo bado anamiliki mpira. Cha kwanza. Alafu cha pili, historia nyingine ni hii. Tunaenda kuiweka leo hii Yanga kuingia nusu finali. Kwa uwezo wake Mungu tutafika tu nusu finali. Iwe isiwe, inyeshe mvua, ili jiwake jua, hata iweje, Yanga itafika nusu finali kwa uwezo wake Mungu.
Wanakwambia wananchi mnajiamini sana, lakini mpira dakika 90 huenda mambo yakabadilika.
Hakujiamini unatokea tegemea una timu gani? Kama timu yako nzuri, kwa nini usijiamini? Kama timu yako una uhakika nayo, kwa nini usijiamini? Mimi najiamini kwa sababu na timu nzuri na viongozi wazuri, benchi la ufundi vizuri, imekamilika. Umeelewa? Kwa hiyo lazima nijiamini, nitembee kifua mbele kwamba timu yangu naiamini kwa sababu iko vizuri kila idara, kuanzia uongozi, kuanzia benchi la ufundi, kuanzia wachezaji, yani kila sehemu mpaka mashabiki wenyewe wako vizuri. Basi kwa nini sijiamini?
Watani zako walijiamini kama hivyo, mwisho wa siku walidondokea poa
Sasa wale Tanzania wanajiamini 100%. Wao wanajiamini kwamba wao ndio wanaodai kwamba ndio wazoefu wale mashindano. Ila washasahau kwamba kuna watu ni wakubwa zaidi yao. Umeelewa? Sio kataza, naweza nikapongeza wamecheza vizuri sana juzi, wamecheza vizuri, siwezi kuwakataza. Lakini ndicho walichoandikiwa na Mungu.
kutoka kwa Mbinde.
Hakuna kwa mbinde, kufa ni kufa tu brother. Kufa ni kufa, kufa na ajali, ufa na ugonjwa, ufa na sijui kwa kuanguka gorofani, kufa ni kufa. Wanatakiwa wao sasa hivi wajipange. Warudi hapa. Na msemaji wao leo akasema tunarudi sasa hivi, tuna bado tuna nafasi ya mechi zetu zilizobaki ya kwenye ligi kuu. Bado tuna nafasi katika kombe la FA. Ambao kombe leo walisema kwamba hawana habari nalo. Leo hii wamerudi, linaonekana lulu. Sasa tuwahakikishie tu kwamba wajipange msimu ujao, sio kwa msimu huu. Sio kwa msimu ujao tena, yani sijui, lakini kwa miaka mitatu ijayo au minne wajipange. Lakini kwa hichi kilichobaki, kwa kipindi hichi kilichobakia, wao wafanye tu mazoezi.
Wafanye
Mazoezi. Lakini kuhusu makombe wale sio wasahau.
kuhusu makombe, masuala hilo wasahau. Bwana Salum, niseme shukran, lakini neno moja wape wananchi.
Wananchi, tunaenda katika mchezo mgumu sana. Kinachotakiwa ni support yetu sisi mashabiki kwa timu yetu. Hicho ndio kikubwa. Tujiamini kama tunaenda kushinda na tunaenda kuingia nusu finali, tunaenda kuweka historia katika nchi yetu hii ya Tanzania kwamba Yanga ndio timu pekee kwa sasa hivi iliyobaki, na kama ulinzi utakuongezwa zaidi, kwa sababu sisi ndio tuliobakia wenyewe pekee yetu kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. CAF wanaitambua Yanga peke yake kwa sasa hivi, hakuna timu nyingine. Kama sasa hivi Tanzania kuna timu inaitwa Yanga ndio imebakia peke katika mashindano ya kimataifa, hakuna timu nyingine. Kwa hiyo mwananchi atakayejiamini, piga kifua kwamba sasa hivi naenda kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup.
Shukran.
Asante.